Zungumzia Kiswahili kama moja ya vitu ambavyo Mwalimu Nyerere aliweka nguvu.
Kwanza hiyo ndio furaha. Kwanza hata wewe unavyoniambia kwamba unanitambua mimi kama mtu ambaye nimetoa mchango kwenye lugha ya Kiswahili, pia nafarijika na nasikia raha. Na hiyo ndo tunu pekee. Unajua watu wanaamini heshima ni fedha. Heshima ni thamani tu. Kwa mfano nyinyi mmetambua kwamba Mpoto ni mmoja ametoa mchango kwenye lugha ya Kiswahili. Kwangu mimi hiyo inatosha. Hiyo kwangu ni value kubwa sana. Ndio maana tuko hapa kwa sababu tunajaribu kuconnect maisha ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa anaishi na wasanii na Mheshimiwa Rais ambayo anaishi hivi sasa na wasanii. Unayaona, unaona neno sanaa lilikuwa limetamkwa toka mwaka 63, Mwalimu JPM naye amekuja amelitamka tena mwaka huu, lakini unaona zile ndoto kubwa ambazo Mheshimiwa Rais alikuwa anaziona. Nyerere alikuwa anatamani vitokee nchi ya viwanda, alikuwa anatamani kuona kwamba tunajitegemea, alikuwa anatamani kuona kwamba wale maadui watatu wanapambaniwa vizuri. Kwa hiyo una connect. Kwa hiyo leo tunaona kama tunakuja kumwenzi. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe mwalimu huko aliko anaona kabisa kuna watu wanatambua na wanathamini mchango wake ambaye aliuacha na JPM anaendeleza kuuendeleza. Kwa hiyo ni jambo leo ni siku ya furaha sana leo.